Wakati Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na washirika wake wa Magharibi wakiwa huko nchini Marekani, Urusi yaendeleza mashambulizi mazito katika miji kadhaa ya Ukraine. Mashambulizi mabaya ya Urusi katika mji wa Ukraine na miji mingine yaliendelea kushuhudiwa ikiwa imesalia masaa kadhaa kabla ya mkutano wa Volodymyr Zelensky na rais wa Urusi Vladimir Putin huko Washington. Katika mji wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv, watu wasiopungua wanne wakiwemo mtoto wamekufa wakati ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi iliposhambulia eneo la ghorofa. Meya wa jiji hilo Igor Terekhov alisema sehemu ya jengo imeanguka na watu zaidi inahofiwa wapo chini ya kifusi. Katika mkoa wa Zaporizhia, mtu mmoja alikufa na sita wamejeruhiwa ikiwa ni pamoja na watoto wawili katika shambulio la Urusi kwa kutumia mabomu ya Glide. Mkuu wa utawala wa mkoa wa eneo hilo Ivan Fedorov alisema. Hata hivyo, moja kati ya jambo zito ambalo bado rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na washirika wake wa Ulaya bado wapo katika tafakari nzito ni namna ambavyo rais wa Urusi Vladimir Putin wanavyomsema kwamba ni mtu asiyekuwa na huruma, hasa katika kipindi ambacho Urusi pamoja na Ukraine zinataka kumaliza vita hivyo. Moja kati ya ujumbe uliotolewa na mataifa magharibi ni kwamba ni wakati ambapo Rais Donald Trump anapaswa kuwa makini katika kutatua mzozo huo, la sivyo atakuwa akimzawadia ushindi Putin katika uchokozi ambao anazidi kufanya. Wiki iliyopita siku ya Jumamosi, Ukraine ilifanya mashambulizi kadhaa katika maeneo mbalimbali huko Urusi, na Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa tangazo kwamba kuna kisasi kinakuja na huenda hii ni sehemu katika kisasi hicho kama wachambuzi wa mambo wanavyoeleza. Moja kati ya maeneo ambayo yamepigwa vibaya ni eneo la mkoa wa Kharkiv, ni miongoni mwa maeneo ambayo Urusi imeyashambulia vibaya siku ya leo, na wakati huu inadaiwa kwamba haijulikani ni idadi ya watu wangapi ambao wameuawa kutokana na kwamba kuna watu ambao wapo katika vifusi, lakini idadi ambayo imetajwa hadi sasa ni watu wanne tu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayojiri huko katika Ukraine. Ni mashambulizi mazito yaliyofanywa na Warusi katika eneo la Ukraine, na ni katika kile ambacho kilidaiwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba lazima kutakuwa na kisasi kizito, na hii ni baada ya kutoka katika mkutano huko Alaska ambao kwa namna moja ama nyingine uliwavunja moyo watu wa Ukraine wakiamini kwamba sasa wanaenda kupoteza kwa kiasi kikubwa baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuonyesha kwamba anaunga mkono upande wa Urusi. Hakuna makubaliano hadi wakati huu na yanaonekana ni kama picha, wanasema watu wa Ukraine. Wanasema hakutakuwa na matokeo madhubuti kwa Ukraine. Ni wakati ambapo wa Ukraine watapoteza kwa kiasi kikubwa. Alexandri Krayev wa shirika la wataalamu la Prism huko nchini Ukraine alizungumza kupitia shirika la habari la DW. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.